Tu saa hii tu.
Kama hiyo hakuna. Ngojea kwanza majaribu.
Saa hii tu, saa hii tu.
Kaa hapa ukule mkate yako.
Mimi hata sitaki hizo mkate. Mimi nataka tu hizo simu.
Eh, juu simu imechukuliwa bora unaleta.
Wewe unatusumbua. Na nitakupiga nani wewe?
Polisi, polisi.
Nitakupiga, unasumbua watu hapa. Kaa utulie.
Polisi, polisi kuja.
Kaa huko.
Kuja hapa.
Songa huko.
Polisi, polisi.
Kaa utulie. Unasumbua nani? Kaa utulie hapa. Kaa utulie.
Nawaomba tu.
Kama ulikuwa unatujua, hatukatai, tunaweza msaidia.
Niko tu kwa magoti yenu tu.
Hatutaki ulie, sisi hatutaki ulie.
Mbona wewe haukukuja tu tuambie direct? Ni njaa.
Ni njaa tu, hata nimechoka. Ni njaa tu. Sina. Ni njaa tu. Sasa nitasema ukweli, sitakataa.
Ehe.
Maggie
Maggie ni nani?
alikuwa rafiki yangu. Sasa nikaona venye anapitia.
Before uendelee, Maggie alikuwa rafiki yako. Mbona unapenda kunywa maziwa?
Niliambiwa niko na pressure, sasa lazima nikunywe ndio pressure inateremka chini.
Pressure inapandishwa na maziwa.
Njaa ama pressure?
Hii ni njaa.
Pressure.
Sasa
Angalia. Unajimwagia tu. Aya, ukaambia Maggie eh?
Kaambia Maggie, kuna pahali naweza kupeleka.
Anza kwanza, Maggie mnajuana aje? Mimi usiniambie kwenye unampeleka.
Maggie ni rafiki yangu.
mlijuania wapi?
Tulijuania, mama yake alikuwa jirani yangu. Lakini hatukuwa tunaongea sana.
Ehe.
Sasa venye tulikuwa tunaongea na msichana, msichana akajaribu kushare na mimi, akaniambia anapitia sana. Nikamwambia kuna pahali naweza fix pate usaidizi.
Kabla ya hiyo usaidizi, nataka kwanza utuelezee story ya huyo msichana juu.
Nikakaa na yeye.
Wewe unajua kama ni njaa ungesema tungekupeleka hata kwa hoteli tu mara moja.
Sinja.
Sasa iko hivi. Nataka utuambie venye process yote mpaka ukafika ukatuletea mtoto. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuleta hapa mtoto?
Ilikuwa aje? Eh.
Hiyo process mlipanga nini? Shida ilikuwa wapi?
Hiyo process ni alikuja tukaishi na yeye, mamake alimkataa, hata hajui kwenye mamake alienda.
Ehe.
Sasa ikabidi mimi nimchukue nikae na yeye.
Ehe.
Kwenye nimekaa na yeye, nikamwambia Maggie, sasa hii maisha imekuwa ngumu, kuna pahali naweza kupeleka usaidiwe. Tunaweza peleka huyu mtoto. We mtoto aenda asaidiwe.
Mimi ndakurudisha nyuma before mtoto akuja asaidiwe. Ni shida gani anapitia?
Shida yenye anapitia, mwenye alimpatia mimba alimkataa.
Ehe.
So kuweza kulea huyo mtoto na huyo ujauzito ikakuwa ni ngumu kwanza.
Ehe.
Sasa mimi nikamchukua, nikamsaidia kwenye naweza, nikamwambia hapa pengine
Wewe unamsaidia kama nani? Ana wazazi ama ako na wazazi?
ana wazazi, mzazi wake hata hajulikani kwenye ako.
Eh. Wazazi ni walimtoroka ama yeye ndiye alitoka kwa wazazi?
Mzazi walitoroka sijui wakaenda wapi.
Eh. Wakamwachanisha hapo peke yake.
Alafu walikuwa wanamtesa.
Eh. Uh-huh.
Kwa anashindwa tu amechapwa, amechapwa.
Huyu Maggie ako na miaka ngapi?
Huyu Maggie ako na miaka 18.
Eh.
18.
Hajafikisha 20.
Bado.
Hajafikisha. Eh. Eh.
Na si mtoto mwenye ako hiyo miaka sinafaa kuwa shule.
Na mtoto
Sasa hakuwa na mtu wa kumsomesha.
wewe venye unamjua alisoma mpaka wapi? Ama haja?
Alifika form 1 na hapo ndio alipata ujauzito.
So hizo madrama zote umetukua unatufanyia tu hapa na wewe unajua kila kitu.
Mimi ni kama mimi nimemwambia mimi ni mwanadamu, naweza kosea, naweza teleza. Sisi tunabadilisha.
Sasa umesema huyo mtoto alipata ujauzito akiwa form 1. Kumaanisha ni mtoto mdogo tunaongelea. Mtoto wa miaka 18. Alafu sasa venye alipata ujauzito akiwa form 1 nasema hivi mama, hakuna venye tu atakwambia, utaona tu amezalia form 1 na unamwambia hata nikupelekee mtoto mahali.
Hiyo pressure.
Kulikuwa nini after amezalia akiwa form 1?
Kulikuwa nini?
Nini ili happen mpaka kikaendelea mpaka mkafika mahali mkaamua mahali imefika, wacha tupeleke mtoto mahali?
Ni venye tu ni shida.
Nataka utuelezee.
Chakula ikakuwa ni ya shida. Sasa mimi nikaona tu, nikamwambia Maggie, mimi sina kitu kingine naweza kusaidia. Wacha tu nikupelekee mtoto mahali penye unajua penye wakimpata hivi watamsaidia. Sasa ndio maana tu nikaona tu nikuje tu.
Nimweke tu hapo nje, mtamsaidia.
Na Magi mwenyewe ako wapi?
Msimwachilie, sijui mahali yako mimi.
Na Magi mwenyewe ako wapi?
Sijui.
Wenye alikwambia anaenda wapi?
Hata hakuniambia. Mimi venye tu tuliandika barua, yeye akajipea shughuli. Sasa mimi kurudi napata mtoto peke yake, nikamwambia acha niende nikatafute kitu ya kukula ndio tupange hao mengine. Kurudi sikumpata. Nawaomba tu msimwachilie huyo mtoto tafadhali, nawaomba tu.
Kama ulikuwa unatujua Hatukatai.
Niko tu kwa magoti yenu tu.
Hatutaki ulie, sisi hatutaki ulie.
Mbona wewe haukuja tu tuambie direct? Kuja utueleze.
Nilijua tu mtakataa tafadhali. Nawaomba tu, nawaomba tu, nawaomba tu msiachilie huyo mtoto. Niko tu chini ya miguu yenu tafadhali. Tafadhali msimwachilie tu. Nimetoa madrama mingi lakini naomba tu mchukue huyo mtoto tafadhali tu. Tafadhali. Tafadhali wewe mama mwenzangu, tafadhali, tafadhali msimwachilie. Ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Ni uchungu.
Uchungu sana.
Ni uchungu kweli.
Ni hasira tu, ni hasira tu, ni hasira tu.
Imetulia, sasa uko chini.
Nimetulia saa hii tafadhali. Usiachilie
Ukinyenyekea unakuanga unakaa hivyo.
Hivyo,
Lakini ukitupa mtoto au unajua utanyenyekea.
Mimi ni mwanadamu. Unajua hata unaweza kuwa mwanadamu.
Yaani mwanadamu tupe mtoto kama ni mwanadamu.
Wanadamu.
Unajua mimi niko na uchungu kama mzazi wewe.
So ni wewe ulileta mtoto.
Wewe ulileta mtoto hapa na sasa hivi ndio unapiga magoti ati ungesamehe wewe ni mwanadamu. Kwani wewe mwenyewe alikuwa jini, alikuwa pepo.
Tafadhali,
So kunywa maziwa yako, kunywa maziwa pressure isipande.
Tunacheka lakini tunacheka kwa furaha. I can understand.
Ngoja, kunywa pressure itapanda. Unajua wanasemanga the higher you go the cooler it become. So I think unaweza endeleanga tu kunywa maziwa yako.
Unasikia uchungu. Kusamehewa utasamehewa. Lakini ukitupa mtoto huko unasikia uchungu. Hata ukiandika leta, mkiandika leta huko unasikia uchungu utatupa. Sasa unaweza nyenyekea, huyu mama ni mkora lakini
Anaumia ndani ya roho.
Anaumia ndani ya roho akitupa mtoto alikuwa anajua acha kunini nini mimi si yuko Mungu kininamia, lakini ile ni kiumbe ndogo sana ulikuwa unatupa.
Yaani nasikia tu roho inagonga.
Oho, itaacha kugonga gonga tu sijali, itaacha tu. Ukitupa hivi inagonga gonga, si ndio?
Nakwambia mama mwenzangu.
Mimi ni mama mwenzako lakini umenikasirisha kutupa mtoto. Yaani ungemchukua umlete tu live.
Unajua kutupa ni huko kwa dustbin.
Ukamtupa kwa mlango.
Sasa hapo kwa mlango, hapo ukifungua tu mlango hivi unamuona.
Utamuona. Hiyo inaeleweka. Ukajua neighbor atamuona.
Nawaomba tu. Nawaomba tu.
Ndugu yangu sijui
Sawa sawa.
Asikiza. Hata mimi Mungu anisamehe.
Nawaomba tu.
Unajua kitu inafanya sana tunacheka. Najaribu kuangalia kisirani amekuwa nayo.
Uchungu, nasikia
Kitu kinafanya nicheke. Venye amekuja hapa akatuambia ati anaenda kwa polisi.
Sasa ndio huyo amepiga magoti.
Wacheni kucheka, wacheni kucheka tafadhali.
Amesimama kwa mlango ya duka. Sasa
Sisi ni wanadamu.
analia hapa.
Yaani huyo mtoto ungejua venye anapitia huyo. Hata kuragi usiku.
Tutajua tutaamini aje.
Amini tu, unaona mimi ni mtu mzima.
Mbona hukuleta wako asaidiwe?
Sasa niliona nikileta huyo tutaongea, alafu sasa nitawaambia niko na mashida mingi.
Aya, huyu Magi yako wapi sasa?
Magi sijui kwenye yako. Sijui. So naomba tu huyo mtoto msimwachilie.
Madam, tuambie ukweli.
Sasa kumaanisha hakuna polisi umeenda.
Madam, tuambie ukweli.
Story.
Atuambie tu ukweli.
Ni pressure, ni pressure ama ni njaa ulikuwa
Pressure ilikuwa zote zimetumia sasa pressure na njaa zikishikana hivi. Roho inaenda mbio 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 mbio.
Sasa ni njaa ulikuwa nayo ama ni pressure?
Kama hiyo mlango na mnini roho ikatulia.
Hata hii ni kukopa nimekopa, sijaribu.
Kwani mtu anakujua mtu wa duka?
Nimemwambia tu wewe nikopeshe tu nitakuletea.
Sasa hujalipa.
Sijalipa.
Ulienda kwa polisi?
Kwa polisi sasa ningeenda aje? Kweli niko nayo, ningeenda aje? Mimi ni mzazi.
Kutoka hapa hivi skati kirukaruka hivi unaenda kwa polisi sasa.
Nilikuwa tu nawashtua tu, yaani kuonyesha mimi ni mwanamke, lakini
Lakini mara ya kwanza.
Mara kwanza alikuwa anaenda hivi, ulikuwa unaona
Huyu mama ungemgusa. Ungemgusa tu hivi.
Mimi ni mwanadamu.
Umenipika.
Mimi ni mwanadamu. Mimi ni mwanadamu.
Sasa yeye
Okay, so amka ukae basi.
Mtasaidia huyo mtoto.
Amka ukae
Mtoto atasaidiwa.
Unasikia swali yake?
Mtasaidia huyo mtoto kweli?
Okay, sasa wewe nataka uende na huyo mtoto.
Mimi siwezani haki. Kama hata hii nimekopa, sasa mimi nitatoa wapi pesa ya kumlipa?
Wewe unaishi wapi?
Mimi hata sinaga nyumba.
Na huyo nyumba ulikuwa unakaa wapi na huyo mtoto na huyo Maggie?
Kwa kibanda tu hapo.
Na simu mbili.
Hizo simu hizo.
Wewe ungefikiria hata uuze moja.
Hizo simu hata hazifanyagi. Zisharibika.
Haya, amka ukae pale sasa.
Mama, mama.
Sasa si tukubaliane tu msaidia.
Aya. Amka ukae hapa.
Sawa basi mnijibu tu tafadhali.
Sikiza nikwambie kitu moja.
Mtamsaidia huyo mtoto tafadhali.
Sikiza nikwambie kitu moja. Hata kwa Biblia Mungu peke yake ndiye anapigiwanga magoti, sio mwanadamu.
Yeah, amka ukae pale.
Unaelewa? Sio mwanadamu.
Tumekusikia.
Sawa basi niambie tu mtanisaidia huyo mtoto.
Nakuomba unyanyuke uketi hapa. Tukaa hapa tuongee. Hapo ndo tutajua, lakini si vizuri kutupigia sisi magoti.
Mimi sitasimama hapa.
Mungu ndiye anapigiwa magoti.
Najua nimewakosea, najua nimewakosea.
Sasa aye, unaendelea kusema ukweli. Sasa hata unanga sasa. Hii mkate kuwa ni uongo tu.
Answers.
Si ndio?
Ni njaa.
Ni njaa.
Ni njaa tu, hata nimechoka. Ni njaa tu. Sina. Ni njaa tu. Ndio maana nimesema msinipatie yeye juu sina cha kumpea.
Kwenda kwa polisi.
Na pesa ya kupea polisi ya kuja.
Nimewaambia ukweli.
Alienda kushtaki njaa.
Nilikuwa tu nawadanganya tu. Nilifika hapo nikasikia tumbo inakatakata, nikashindwa nitafanya
Alienda kushtaki.
Lakini msichukulie kitu jokes.
nini?
Huyu mama ako serious.
Nitafanya nini?
Naomba.
Niko serious.
Kama alifikia kwa hii kiwango, tafadhali tusicheke. Hata live chat, unajua watu hapo kwa live chat wanacheka kucheka.
Kitu fulani alikuwa anatusumbua.
Lakini usicheke bali kuna
Mara ya kwanza alikuwa anasema ukimguza tu hivi umempiga. Mama.
Tafadhali tu msaidie tu huyo mtoto.
Aya, simama.
Amka ukaa hapa basi.
Hata mimi najua
Simama.
Tumekusikia. Walai msicheke.
uchungu.
Aya, simama ukae hapa.
Hata mimi nimeacha kucheka. Amka tu ukaa hapa.
Aya, simama, simama, simama ukae hapa.
Mimi sasa kama mjasaidia
Kitoa mshikie hapa.
Sasa tutasaidia.
mtoto.
Mshikie akae hapa.
Hebu nani amsha mkae mkalishe huyo hapa.
Amka, mshike pale.
Nataka tu msaidie tu mtoto.
Sasa si usimame tukusaidie.
Lakini mama ni sumbua, anataka kusema amepiga magoti.
Nimenyenyekea tu.
Haya sawa, simama.
Niambie tu. Mtasaidia tu huyo mtoto hivyo tu.
Sasa ukikaa chini tungekuwa tushasema. Wewe ndio unarefusha maneno.
Nimenyenyekea kwa yale yote yenye nimewatendea, nimewakosea tu tafadhali. Nawaomba tu tafadhali tu mama mwenzangu. Najua unajua tu uchungu wa mtoto tu venye inashikaga tu mtu.
Au kuna kitu uchungu wa mtoto kuja kwa ajili ya kwa mlango asubuhi pale.
Sasa unajua nilikuwa nataka huyo mtoto apate usaidizi.
Okay, sawa tumesikia.
Aha, hiyo
Nisingemleta tu hivyo straight.
Amka ukae pale.
sawa, si tumeelewa basi.
Nani? Amka ukae hapo.
Hey.
Amka ukae hapo.
Sasa bado hamjaniambia.
Sasa wewe uishi Githurai 44, si ndio? Ilikuwa uongo.
Mimi nakaa tu kwa vibanda tu huko. Hata mvua ikinyesha
Si alisema anaishi Githurai 44.
Maybe za vibanda ziko 44.
inanitandika tu hapo.
Akiamka ukae pale, tumekusikia mama.
Afadhali tu.
Tumekusikia, amka ukae pale. Sasa tujue tutamsaidia. Okay, amka ukae. Amka ukae.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa huyu Maggie tunampata aje according to you sasa?
Huyo Maggie sasa mimi kitu tutafanya labda niwapee namba.
Kwa sababu hatuwezi saidia mtu hatujui. Sio namba ni mteja.
Itaingia tu simu yake, kuna masaa inasumbua sumbua tu hivyo.
Inasumbuanga betri.
Sasa nikishawapea namba mtamjaribu tu itaingia. Hivyo tu jamani, tafadhali tu.
Sasa mama, huwa unasema hata wewe mwenyewe una pa kukaa, si ni kweli?
Sina.
Na uli manage aje paka ukachukua msichana mwenye ako na mtoto? Mlikuwa mnakula aje?
Mkakaa naye ulimanage aje?
Mlikuwa mnakaa aje?
Tulikuwa tu tunapata chenye tumepata tu tunakula, hiyo siku inaisha. Hivyo tu.
Sana mnacheka hivi.
Sasa nikaona wacha huyu mtoto, tusitarudi kumlalisha njaa, wacha tu nimpeleke kwenye nitampeleka kwenye atapata usaidizi.
Nirudishie mic yangu. Na mama kitu ya kucheka. Na mtoka hapa. Mimi niongee na mama.
Ndio nikamleta. Naomba tu saidieni tu huyo malaika tafadhali tu, tafadhali tu msaidie tu huyo malaika tu.
Yeah. Sawa, haina shida. Tutachikaza. Lakini sasa hatuwezi msaidia kama sasa wewe pia hujui penye yako.
Nitashukuru. Sijui, labda tu namba yake.
Haujui kwenye alienda? Hiyo namba niko nayo. Si nimepiga haingii. So what can we do? My true fan, what tumecheka lakini let's say sorry for that. Tumecheka kulingana venye huyu mama mwenyewe wako. Uende huyu mama kichwa yake hata si mzuri. So we can understand the situation, at the same time we can react on the situation. Sababu we may react positive or negative. So tusiangalie ile part tumecheka.
Lakini imebidi hata we pale fan mwenye unaoja najua umecheka kulingana na venye mama anajieleza. Na mama unasema hauna mahali pa kuishi.
Sina.
Hizi simu ni za nini hizi?
Hizi hata zikuangi sawa hizi. Saa hii tu utaona imezima pia hii saa hii. Unaona hata hii imeshazima. Hakuna.
We. Sasa tutapata je huyu msichana?
Namba tu ndo nitawapatia tu.
Alikuambia anaenda wapi? Venyewe alitoka.
Hakuniambia. Mimi nilipata tu ameacha mtoto hapo. Nilikuwa nimeenda kutafuta tafuta chakula. Rudi sikumpata mpaka leo mwezi mzima sijamuona.
Mama yake unamjua?
Simjui. Nilimjua lakini Alipotea.
alipotea. Alitoroka mtoto akaenda.
Sasa sijui zaidi ya hapo.
We. Sasa unalia nini? Naam. Ameamua kulia sasa. Muongezee maziwa.
Mbembeleze. Anaumia sana.
Roho imepanda. Muongezee maziwa kidogo, hii imeisha, imebaki kidogo. Msicheke nani? Msicheke huyu mama. Nawaomba. Huyu mama anaongea ukweli. Ya, ni ile tu yani naona. Yeye ameona akifanya kitu anaweza saidia.
Shida unatumanga mtu aende mbali.
Shida hutuma mtu aende mahali popote. Okay, nimekuelewa mimi. So my true fan, what can we do? So tuacha tujaribu tuweze kutafuta huyu mtoto Sheila, tuache tuongee na huyu mama leo nani? Maggie. Tuongee na huyu mama polepole aweze kuongea na yeye kwa sababu mambo hayajakuwa mazuri penye we were expected. Mimi nilidhani kuna mambo inaendelea. Lakini huyu mama pia amejaribu, amejikaza kuongea. Na kama ilikuwa, unajua wanasema hata Mungu akikuja kukuokoa hupitia kwa njia yoyote. Na wakasema Yesu atakuja kama shetani. So tusidharau huyu mama, mnaweza mbeba kama wazimu ametoka Mathare, but she's trying to deliver the message to us. So lakini akikuja hapa alikuwa mkora. Ilikuwa ukimkuza hivi anakuambia umempiga. Hata ukimuongelesha umempiga. Mpaka akasema anatuendea kwa polisi. Na by the way alinipea uoga.
Si mimi, ni shetani.
Alinipea uoga. At the time nimempata kwa duka.
Si mimi, ni
Akikunywa maziwa na mkate.
Ni shetani. Ni shetani tu.
So please, my true fan, let's come together. Tuma tu comment yako down there pale, wewe tuambie wazo lako ni lipi. So huyu msichana mwenye alimpea mimba anajulikana ama hajulikani?
Huyo watu hajulikani.
Mwenye alimpea mimba. Ni kasichana kadogo ama mkubwa?
Mkubwa. Naumia.
Sasa wewe unaumia nini?
Naumia, mtoto anapitia pagumu sana. Anapitia.
By the way, anaweza kuwa anapitia machungu. Unaona, ngoja tuichukulie positive. Kenye tu anaongea, but akiwa anatudanganya mishipi ziko hapa.
Siwezi danganyana.
Umesarenda?
Hiyo ndio ukweli, na nimesarenda.
Haya, ambia mafansi hapa basi. Angalia hiyo kamera, waambie mafansi. Waongeleshe sasa, waambie kile unawaambia.
Pia niambia mafans.
Waambie tu ukweli sasa. Waambie tu kimalizia.
Nimeambia tu ukweli. Nilikuwa nadanganyana, lakini saa hii nimeamua kusema ukweli. Wasaidie huo mtoto. Huo mtoto yani ako na maisha magumu sana. Alikataliwa na mama yake na baba yake. Hajui hata penye mama yake ako, hajui hata ndugu yoyote yake, hajui. Tafadhali tu, popote fasi yoyote yako, tafadhali usikose kucomment. Tafadhali. Na msaada yako itakuwa kitu kubwa sana. Mungu atawabariki.
Nikalia. Sasa ufanye hivi. Uchukue kitambaa upanguze hii maziwa yako.
Sijakataa. Sijakataa.
So huyu mtoto ataenda, mtaenda naye ama?
Hapana. Sio ni
Sasa unataka alale wapi na sisi hatumjui?
Mimi.
Unataka alale wapi?
Huko kwenye naishi ni nje, nje, nje. Mvua ikinyesha inanigonga tu hapo. Huyo mtu atagonjeka. Hata unasikia tu niko na homa. Haishi. Haishi.
Hakuna watu wake labda unaweza jua.
Hakuna, hakuna watu, hakuna. Hakuna. Hakuna hata mmoja.
So kwa familia yao unajua nani na nani?
Mimi najua tu mama yake na ndo huyo hapatikani.
Lakini walimtoroka hata hawako sana.
Hawayuko. Hata hawajui ako aje. Hawajui kama alizaa, hawajui kama hakuzaa, hawajui.
Wewe hujui kama alikuwa na baba na mama, si ndio?
Yaani sijui kabisa, lakini ni story tu hapo yani. Ni uchungu.
Lakini wewe ulikuwa umeandika kwa message, ulikuwa umemwandikia vizuri kwa sababu alikuwa amemwambia usiweze kujihusisha na wanaume kwa sasa.
Nilikuwa tu namuonya tu, namshauri tu kama mtoto wangu tu. Nilikuwa nasikia uchungu.
So in short uko na miaka ngapi?
Sasa wewe mama, watoto wako wanakaa
Mimi
Uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
30?
37.
Haya, watoto wako wanakaa wapi?
Watoto wangu. Watoto wangu tunakaa tu na wao.
Wapi?
Hapo tu kwa vibanda tu hapo.
Wapi unaishi kwa kibanda? Unaishi kwa kibanda huko tu?
Eh.
We?
Sasa hivi wako huko ama wako wapi?
Wako tu huko.
Na madamu unatuambia story ya kweli.
Naongea ukweli, naongea ukweli, ukweli kabisa, ukweli.
Kibanda gani mtu ana nini? Anakuwa na simu mbili.
Sasa ndio maana.
Lakini hizi simu anaweza kuwa anaishi kwa kibanda.
Uone hata hiyo homa venye iishi.
Hii simu ya 1962 hii simu.
Unajua kitu kukaa hata kibanda.
Hata homa iishi. Kila saa niko tu mgonjwa.
Lakini naona kuna simu mbili.
Hii nayo. Hii hata haifanyi, si ndio?
Hiyo ni ya mtoto wangu.
Sasa umebeba mpaka yake.
Na bibi wangu akiwa kwa kibanda.
Usijali.
So guys, mimi hebu nipeni mic moja tafadhali.
Na mchukua tu mic kumalizia hii mambo. Okay, ndo tukam na uwezo wetu.
So guys, najua labda mnaweza tuchukulia vibaya labda kwa sababu tunacheka, but sometimes inabidingi na sio kwa ubaya, because ukiangalia venye mambo imekuwa, ametuzungusha, ametuambia ameenda police station, tunapata mkate kwa duka. Unapata vitu kama hizo, unapata vitu kama hizo zinafanya mpaka hata unaweza cheka hata kwa shida, lakini si ati tunacheka ama tunamchekelea. Tunajaribu kukumbuka vitu ametufanyishia pale, unamguza anasema umemchapa, but in deep down pia si tunajaribu kufeel venye amesema tusiwezi kuacha huyo mtoto. Pia si hata tuko hapa tuko yes, anasema hizi enda na mtoto. Huyo mtoto tunabaki naye tumweke wapi? Ukiangalia mtoto ni mtoto mchanga, inafaa pia labda anyonye. Na sisi hapa tuko wanaume, mambo ya kudeal na watoto bado hatujaanza. Sasa hata hatujui malezi ya mtoto inakuaje. So bado ni challenge, hata kama mnaona tunacheka, but to be honest it's a big challenge. Hebu mcomment tu hapo anything unafikia tunaweza fanya, because sisi hata hatujui. Kitoko na kitu kingine.
Okay, sawa. Ngoja maybe nimalizie tu. Mimi nasema nipe mic. Mimi nasema tu let's try our best. Tu amesema hajui penye yako. Acha tuongee na yeye chini kidogo. Tukirudi kwa hii kamera tutapea the more updates. Tuone kama ni mtu anatrackiwa ama ni mtu anaweza tuambia vile tunaweza mpata. Wewe huwezi jua vile tunaweza mpata.
Mimi siwezi jua kwa simu tu.
Sasa mungekuja tu na yeye ukaa hapo umwambie atungoje. Mbona?
Ungekuja tu neno muelezee.
Na atuelezee tu, kwa tungekataa.
Sasa wewe umekuja umemweka. Sasa
Tutakataa.
Tutakataa. Hatuwezi kataa. So mimi sina lingine bali ni kujikaza tu manze. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching. Tukae na yeye tuone itakuwaje. Thanks Jen kwa pia kwa kushow up na kujitolea kwa kuwa na sisi hapa katika huu muda. Na wacha tusikize mama tuone itakuwaje. Huyu nani anaitwa nani huyu? Umesema anaitwa nani?
Faith.
Tusikize Faith na tuone itakuwaje. Tunaweza cheka lakini ukuwa ni mambo Faith ndio imani.
Imani ni faith ndio imani. Kuwa na imani, kuwa na hiyo faith.
Kuwa na hiyo faith yako. Sawa? So sisi tumesema asante, we can try our best to make sure that kila kitu is good, everything is good and is in a good condition. Ndio tuone itakuwaje, cause we mimi nimeanza kufeel hii stories like now it has now becoming serious. Ama nije na MTV. Sitaki niongee sana, ndaharibu. Tupatane next time. Bye bye.